Hujambo na karibu katika kipindi cha YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, watu wawili wamebatizwa akiwemo Mzee Jackson Lazaro mwenye umri wa miaka takribani 70. Wanafunzi wa TUCASA kanda ya Kilimanjaro wamezindua mlipuko wa uinjilisti 2024. Na leo katika makala fupi ya juma hili tutaangazia maendeleo ya mradi wa ofisi za Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania.
Ujenzi unaoendelea partition katika floor ya chini, kuna takribani ofisi 15 ambazo zitatumika na wakurugenzi na watumishi wengine wasaidizi.
Na sasa nikupitishe katika taarifa nilizokuandalia wiki hii. Watu wawili wamebatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Mombo, akiwemo mzee mmoja wa kabila jamii ya Wamasai Jackson Lazaro mwenye umri wa miaka takribani 70. Mzee Lazaro licha ya kuugua kwa muda mrefu sasa alitimiza ahadi yake kwa Mungu ya kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Katika ibada hiyo ya ubatizo iliyoendeshwa na Mchungaji Tumaini Mchome, ilihudhuriwa na watoto wa mzee huyo na kushuhudia tukio hilo muhimu kwa baba yao. Kwa taarifa zaidi tuungane na Joseph Emmanuel ambaye amezungumza kwa njia ya simu na Mchungaji Mesha Kihoko, mchungaji wa mtaa wa Mombo.
Tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa na mwendelezo wa kazi ya utume katika mtaa wetu, na jana tumebahatika, Mungu amejitwalia roho mbili, akiwemo mzee mmoja ambaye kwa jina anaitwa Mzee Jackson Lazaro, ambaye kwa kweli alitamani kubatizwa kwa muda mrefu sana, na kwa kweli huyu mzee ni mgonjwa, lakini jana akasema anatamani abatizwe katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Mzee huyu alikuwa ni muumini wa madhehebu ya Kikristo na watoto wake wote ni wa madhehebu haya ya Kikristo, lakini mzee huyu aliwahi kusoma kwenye mojawapo ya chuo cha kanisa fulani hapa Tanzania na kwa miaka takriban 3, lakini aligundua ukweli wa Sabato akiwa anasoma akitazamia kuwa mwinjilisti, lakini alipogundua kwamba ukweli wa Sabato uko wapi, aliamua kuwa na msimamo pamoja na watoto wake kutomsapoti, lakini yeye mwenyewe aliamua kwamba mimi nitabatizwa na nitabatizwa kanisa la Sabato, na jana amekubali na tayari ameshabatizwa.
Pengine mikakati ya kuifikia familia yake kwa ajili ya kuieneza Injili ipoje?
Kwa kweli tunajipanga kuona namna gani tunaweza kufika kwa familia yake, maana hata hivyo jana wakati tunafanya ubatizo walikuwepo watoto wake wawili, na wao walifurahia sana, waliona ni kama tukio la pekee, maana ni kama walikuwa hawajawahi kushuhudia mtu akibatizwa, anabatizwaje ndani ya maji mengi. Kwa hiyo waliona na tulibadilishana mawasiliano na wakasema, mchungaji, karibu nyumbani, kwa sababu hata hivyo mzee ni mgonjwa. Nitapata nafasi ya kutembelea ile familia, na ninaamini kwa ukaribu huo na wao wataendelea kusukumwa na kupata ukweli huu, mwisho watajiunga na kanisa hili la Mungu.
Katika Conference ya Kaskazini na Union kwa ujumla, tunaendelea na ule msisitizo wa kuongeza idadi ya washiriki. Pengine katika mtaa wako mkakati upoje, pamoja na kazi ambayo mnaendelea kuifanya katika kuongeza idadi ya washiriki na kuwatunza?
Mkakati ni mkubwa sana, hasa ukizingatia sasa hivi tuna mpango wa kuagiza masomo ya Sauti ya Unabii VOP kwa wingi sana, lakini kila familia inahusika. Kama ambavyo unajua, tarehe 2 mpaka 16 tunaelekea kwenye mahubiri ya Family Impact, na mtaa wetu tumejipanga, tuna vituo zaidi ya 5 vya mahubiri ya hadhara, lakini pia tunatazamia kuagiza masomo ya Sauti ya Unabii kwa wingi, na tunategemea kila mshiriki atakuwa akifungua darasa la Sauti ya Unabii, na kwa njia hiyo tunaamini kama mtaa wa Mombo tutafikia lengo la kudouble membership na tutafikia lengo la union, lakini na conference, kuhakikisha ya kwamba ndani ya miaka hii tunahakikisha ya kwamba tunakuwa mara mbili ndani ya kanisa.
Nikushukuru sana Mchungaji Mesha Kioko kutoka hapo Mombo.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Amen, amen.
Na hiyo ni sauti ya Mchungaji Mesha Kihoko akizungumza na mwenzangu Joseph Emmanuel kwa njia ya simu. Tukisalia hapo hapo kuangazia matukio ya ubatizo, pia watu wanne wamebatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Gonjanza wilayani Same, ambapo wamebatizwa na Mchungaji Ahadi Mhada. Ni kutaarifu kuwa tarehe 10 hadi tarehe 17 Februari ni wiki ya nyumba ya Kikristo na ndoa katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Wiki hiyo huanza Sabato ya pili ya mwezi Februari na kuhitimishwa katika Sabato ya tatu ya mwezi huo, ambapo dhima ya wiki hiyo katika mwaka 2024 ni msisitizo wa kuzingatia malezi katika familia. Na sasa tuelekee Moshi, Kilimanjaro. Wanafunzi wa Adventista wa Sabato wanaosoma katika vyuo vikuu na kati katika mkoa wa Kilimanjaro, TUCASA Kilimanjaro Zone, wamezindua mlipuko wa Injili 2024. Uzinduzi huo uliambatana na utambulisho wa mchungaji mlezi wa chama cha TUCASA na ASA ukanda wa Kilimanjaro, Mchungaji John Robert. Uliendeshwa na mhazini msaidizi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Elder Joseph Singo.
Tunamshukuru Mungu sana siku ya leo kwa sababu ya programu ambayo imefanyika katika Chuo Kikuu cha Mwenge hapa Moshi. Tumekuwa na joint worship ya wanatukasa wanao umoja unaoundwa na vyuo takriban 21 katika kanda ya Kilimanjaro. Leo wamekuwa na joint worship yenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ilikuwa kumtambulisha mlezi wa kanda wa TUCASA Dr. John Robert, lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, wanatukasa kwa namna ambayo ni special sana katika conference yetu ya NETC, wamekuwa na kuzindua mpango wa Impact 2024-2025, na wao wamejihusisha na wako tayari kujihusisha katika swala zima la uinjilisti. Tumekuwa na ibada tangu asubuhi pamoja na mikakati mingine ya kazi ambayo amekuwa nayo, lakini leo na wao wamejiunga na timu ya division kupitia conference yetu hii kujiunga kwa pamoja katika msukumo wa injili wa Impact 2024-2025. Tumemaliza tukiwa na ushindi wa kuwa na vijizuu na vitabu vya kutosha kwa ajili ya kwenda kuanza kazi hii ya kufikia ulimwengu, ya kufikia wanajamii, ya kufikia campus za wanachuo ambao wamekuwepo TUCASA katika campus zao kwenda kufanya mkakati mzima wa injilisti. Kwa ufupi, Mungu ametukuzwa siku ya leo hapa Chuo Kikuu cha Mwenge.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji John Robert. Mimi ni chaplain mpya wa TUCASA Manispaa ya Moshi, na kwa namna ya pekee leo tunamshukuru Mungu tumefanikisha tukio muhimu sana kwetu, tukio la uzinduzi wa mlipuko wa uinjilisti kwa mwaka 2024 kwa wanaTUCASA, na ni jambo ambalo limekuwa la kipekee kwetu, kwanza kwa sababu tunaamini ya kwamba sisi ni vijana, tuna nguvu, na tunaamini ya kwamba pale vijana wanaposhirikishwa kwenye kazi ya utume, basi mambo yanakwenda vizuri zaidi. Tunashukuru Mungu kwa sababu leo tumekuwa na mwitikio mzuri, wamekuja wanachama wengi wa kutosha, kitu ambacho kimetubariki, na tunaamini kwa sababu wanaTUCASA wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa vyuoni, wanakutana na kundi kubwa la watu ambao hawamfahamu Yesu. Na inaanzia kwa staff wa kawaida, wanafunzi wenzao, mpaka walimu na wakufunzi ambao wanakutana nao siku kwa siku. Na tunaamini sasa pale vijana wanapokuwa active katika kufanya kazi ya uinjilisti wakiwa katika kampasi zao, tunaamini kazi ya uinjilisti itaenea zaidi na zaidi, na Mungu atajitwalia roho nyingi zaidi katika kampasi hizo.
Kwa majina naitwa Angelita Kimati, ni mwanafunzi wa udaktari katika chuo cha tiba cha KCMC, ni mwanaTUCASA na ni kiongozi wa mambo ya kiroho katika TUCASA Conference ya NETC. Katika siku hii ya leo ya Sabato tumekuwa na wakati mwema ambapo tumepokea kwa furaha sana huduma ya uanzilishi wa mlipuko wa uinjilisti katika conference yetu ya NETC.
Kama vijana tumepewa agizo na Kristo ambalo ndilo mwito wetu mkuu katika Mathayo 28 fungu la 18 hadi la 20 kwamba tuenende ulimwenguni kote na kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi. Hivyo tumelipokea agizo hilo la Mwokozi wetu na tupo tayari kujihusisha kikamilifu katika kazi ya Mungu kwa njia ya kugawa machapisho, kwa njia ya kuhubiri, kwa njia ya kuimba, kwa njia ya kuanzisha madarasa ya Biblia na njia mbalimbali. Mimi kama binti nimejitoa kikamilifu na nimenuia katika mwaka huu kwa neema ya Kristo kuleta angalau roho moja kwa Yesu. Lakini hata kama itakuwa zaidi ya hapo, litakuwa ni jambo la kumpendeza Mungu sana.
Na sasa tuangazie makala fupi ya maendeleo ya ujenzi wa ofisi za Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, na Joseph Emmanuel amekuandalia makala hiyo.
Katika juma hili tukiangazia makala fupi ya yaliyojiri katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, tunaangazia ujenzi na mradi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Zoezi la kufyatua matofali likiendelea katika eneo la chini la jengo hili, lakini upande wa juu katika ghorofa ya kwanza ni zoezi la kumimina zege katika nguzo zilizosimikwa kwa ajili ya kubeba paa la juu. Katika makala hii tutaangazia jinsi ambavyo kazi hii inavyoendelea kufanikiwa na mwazini wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania Elda Eliamini Kisimbo anaeleza jinsi ambavyo kazi inavyoendelea tangu harambee ya mwaka 2023 tarehe 16 na tarehe 17 ya mwezi Disemba iliyofanyika hapa katika makao makuu ya Conference hii ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania ilivyofanikisha upatikanaji wa fedha ambazo zimesaidia uendelezwaji wa ujenzi wa jengo hili.
Hapa tulipo tupo kwenye mradi wetu wa ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya Jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, na kazi inaendelea kwa maana ya kwamba kazi ya tofali kwa ajili ya kufanya partition za ofisi inaendelea, lakini pia kazi ya kujenga nguzo za juu na kumimina nguzo inaendelea ili tuweze kupaua. Ni washukuru sana wale wote ambao walijihusisha moja kwa moja na kuchangia katika harambee yetu iliyofanyika Disemba mwaka 2023, kwa maana ya kwamba kazi hiyo sasa baada ya kupata zile fedha, kazi hiyo ndiyo inaendelea. Ni waombe pia wale ambao wametoa ahadi zao kukamilisha ahadi hizo ili tuweze kufikia malengo yale tuliyojiwekea ya kuhakikisha ya kwamba jengo hili linapauliwa na partition zinafanyika ili tuweze kuhamia kwa wakati na jimbo letu liweze kuwa na ofisi nzuri zitakazomtukuza Bwana.
Kwa majina ninaitwa Joseph Isaac Mshahara, ni mwazini katika taasisi yetu ya Chome Sekondari, na leo nimepata bahati ya kufika kutembelea jengo letu la ofisi za conference ya North East Tanzania Conference ambao ujenzi unaendelea sasa. Nimefurahishwa sana na hatua ambayo inaendelea, na nimepita ndani, nimeangalia partition inayoendelea, mafundi wako busy kuendelea na ujenzi na mafundi wengine wanafyatua matofali ya interlocks ambayo yanatumika katika kukamilisha kuta za jengo hili. Lakini pia nimefurahishwa pia kuona nguzo ambazo zinaendelea kupandishwa kwa ajili ya ghorofa. Kusema la ukweli, nimebarikiwa sana na hatua hii ya ujenzi inayoendelea, na niwasihi tu wale wote ambao tunaendelea kuchangia jengo letu la ofisi za conference tuendelee kuchangia kwa moyo, lakini pia tuendelee kuombea zoezi hili ili Mungu aendelee kulikamilisha kwa wakati ambao unastahili.
Mradi huu wa ujenzi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania unafanikishwa na sadaka yako muhimu. Sadaka hii inasaidia kupatikana kwa fedha kwa ajili ya kufanikisha ufyatuaji wa matofali katika hatua hii inayoendelea hivi sasa, lakini pia uendelezaji wa eneo la juu la ghorofa hili. Meneja wa miradi katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania na anayesimamia ujenzi huu wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania katika ofisi hizi, Simon William, anaeleza jinsi ambavyo zoezi la ufyatuaji wa matofali linaloendelea hivi sasa na ujenzi wa nguzo katika ghorofa hili.
Asante, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hatua ambazo zinaendelea za ujenzi wa ofisi yetu. Mafundi wako site wanaendelea. Kuna mafundi wa kujengea tofali, lakini pia kuna mafundi kwa ajili ya nguzo. Kwa upande wa chini kazi inaendelea.
Karibu 70% ya kazi ya kupanga tofali kwa sehemu ya chini imekamilika. Tofali zinaendelea kufyatuliwa na idadi ya tofali ambazo zishafyatuliwa mpaka sasa hivi ni 22,000. Lakini kama tulivyotangulia kusema, tofali ambazo tunazitazamia kuzitumia katika jengo letu hili ni zaidi ya tofali 25,000. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu wanaofyatua matofali wanaendelea, lakini pia mafundi wa kujenga tofali hizo wanaendelea, wako kazini. Mafundi pia wa nguzo wako kazini wanaendelea. Nguzo, kwa upande wa nguzo 50% inaendelea kukamilika leo kama wafundi unavyowaona wanavyoendelea kumimina nguzo pamoja na kutengeneza boksi. Tunahimiza washiriki kutoa kwa ajili ya kazi hii ambayo inaendelea ya ujenzi. Kuna watu ambao walikwisha kutoa ahadi zao kwa ajili ya ujenzi wetu wa ofisi katika siku ya harambee, lakini magoli ya nyuma ambao walikwishapangiwa, tunaomba sana watu waendelee kutoa kwa ajili ya ujenzi huo. Wazee wa makanisa, washiriki, wachungaji kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake, sisi watu wa makao makuu, kila mmoja anaua kuchangia kwa ajili ya jengo hili ili ikaweze kukamilika. Tunatamani kama tulivyotangulia kusema siku za nyuma kwamba mwezi wa 6 ikiwezekana tuweze kuhamia katika sehemu za chini. Kwa hiyo tutahamaje sehemu za chini? Ni kwa ajili ya kukamilisha ujenzi ambao unaendelea. Hatua zinazofuata, kuna hatua nyingine itafuata ya kutengeneza bimu la juu, overlenta ile inaitwa. Kwa hiyo tutatengeneza ile overlenta. Baada ya hapo tunatazamia kupaua. Mafundi wa kupaua washakuja kufanya quotation, wanaendelea kuja kufanya quotation ili tufanye maamuzi kwamba ni fundi yupi ambao tunaweza tukamchukua. Lakini pia kwa udhibiti mzuri kabisa tunatamani kutumia material ambayo yako sahihi, lakini material bora, lakini pia ambayo yako kwenye gharama nafuu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba tunaendelea kupata ufanuzi mzuri wa material hayo, tunaendelea kufuatilia material kwa ajili ya kupaua juu, na Mungu awabariki mnapoendelea kuchanga na kutoa sadaka zenu kwa ajili ya ujenzi huu wa ofisi. Mungu awabariki sana.
Na huu ndio muonekano wa jengo hili la ofisi za Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Sadaka yako muhimu itaendelea kusaidia ufanikishaji wa ujenzi huu na mradi huu kukamilika. Matarajio ni ifikapo mwezi wa 6 ujenzi huu uwe umekamilika kwa asilimia angalau 90, na ufanikishwaji wa zoezi hili kwa 100% linategemea sadaka yako muhimu. Toa sadaka yako katika kanisa mahalia, katika kanisa la Waadventista Sabato Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania kwa ajili ya ujenzi huu. Nikiripoti kutoka hapa Same Kilimanjaro, mimi ni Joseph Emmanuel.
Asante Joseph Emmanuel. Makala hii inatufikisha tamati mwa yaliyojiri NETC wiki hii, na kwa niaba ya wote waliofikisha matangazo haya, mimi ni Nanaeli Kajiru. Unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la North East Tanzania Conference ili kupata taarifa zaidi. Vilevile unaweza kulike, kushare, kucomment na kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube. Asanteni na kwaherini.